Namna.
Kuna mtu ambaye hakunielewa. Nasema hivi, tumshangilie Yesu Kristo kwa makofi makubwa. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Unajua Yesu Kristo si mwanadamu kama wewe na mimi. Yesu Kristo si mwanadamu kama wewe na mimi. Hivi tumekaa hapa, rais wa nchi akiingia hapa, tutafanya nini?
Simama.
Sasa Yesu Kristo ni juu ya rais kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Sasa wakati tunamshangilia mfalme wa wafalme, wewe unaikaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema tumshangilie Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu aliye juu ya kila kitu, Mungu muweza vyote, kwa maana peke yake anastahili kuinuliwa, peke yake anastahili kutukuzwa, peke yake anastahili sifa, peke yake anastahili maabudu, kwa maana yeye ni Mungu. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni muweza. Heshima na utukufu ni zake, heshima na utukufu ni zake Yesu. Gloire à toi Jésus, gloire à toi le roi des rois, gloire à toi Seigneur. Alléluia. Amen. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Baba Askofu ninashukuru,
Hallelujah.
pamoja na mama ninashukuru, tumewapenda sana.
Jesus.
Baba Askofu nashukuru, pamoja na mama tunapenda sana. Na baba yangu yuko ngapi za huko? Baba ninashukuru sana. Mungu azidi kukubariki. Akuongezee tena masiku, tungane lazima yako sana. Mungu akupe masiku marefu kabisa. Mbarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme kadogo tu kwa wale ambao hatukuwa nao siku iliyopita. Mungu akamtoa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu akaja na mission na lengo. Lengo la Yesu kuja hapa ni kwamba atukomboe, wewe na mimi atukomboe.
Hallelujah.
Kwa sababu tulikuwa mateka ya shetani, tulikuwa mateka ya dunia. Alafu Yesu akaja ili kwamba atukomboe. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, akampa mamlaka, akampa uwezo wa kutawala dunia, ya kumiliki dunia. Ukisoma Biblia yako katika Mwanzo 1, ukianza mstari yake 26 hadi 28, utakuta mambo yale. Asema akawabariki, akawapa uwezo. Lakini sasa mwanadamu akapoteza ile uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapakuonekana mwingine ambaye angaliweza kumkomboa mwanadamu. Ilibidi Yesu aje. Na kifo cha msalaba ilikuwa ni kifo ya laana, ni kifo ya madharau, haikuwa kifo ya heshima.
Kabisa.
Lakini Yesu akatii, akanyenyekea, ingawa kikombe kilikuwa kizito, ingawa kikombe kilikuwa kigumu, lakini yeye akasema, Baba, mimi nakubali kikombe hicho. Akanyenyekea, akatii mpaka kifo cha msalaba.
Yeah.
Sababu gani? Ili kwamba tupatanishe wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nikueleza kwamba kuna siri. Kichwa somo letu, siri ya jina ambalo lilishinda mauti.
Amen.
Nisema kwamba nitaeleza siri tatu ambayo iko ndani ya jina lililoshinda mauti, kwa sababu manabii walijaribu hawakuweza, wafalme walijaribu hawakuweza, waamuzi walijaribu hawakuweza, lakini ilibidi mmoja
Hallelujah.
ambaye alikuja akavaa mwili wa wanadamu ili kwamba aniokoe mimi na akuokoe wewe.
Yes. Yes.
Asema tumepewa jina kuu, jina moja tu litupasalo wokovu ni jina la Yesu Kristo. Hakuna majina mawili. Ukiona mtu
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi leo wanajitangaza. Kule kwetu tuna mmoja ambaye anajiita Mungu wa Kongo na watu wanamfuata wengi sana. Gisi tumekaa hapa, naambia kila mtu leta chupa ya maji, nitaombea ile maji hautakufaka.
Jesus. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huruma kabisa.
Sana. Sana. Sana.
Lakini tuelewe kwamba kuna jina moja tu ambalo tulipewa litupasalo wokovu, ni jina la Yesu Kristo tu.
Yes. Yes.
Nani alifanya homework nilipana? Asimame nimwombee Mungu.
Mm. Mm.
Nani? Nikusema nini yote mkukua hapa hiyo siku? Hiyo siku nini yote mkukua?
Ilikuwa.
Ama mkusikia? Ama nilishindwa kujieleza kwa Kiswahili? Nilisema devoir.
Homework.
Wakanisa wakaniambia kama ni homework.
Homework.
Sinauliza nani alifanya hiyo homework?
Mimi.
Wewe peke yako tu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Unajua ubovu wa bahati ambao sisi wa Kristo tunao ni kutokutii. Tunakamata mambo yote kawaida.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati neema inashuka, neema haishuke sawa sawa kila siku. Kila siku kuna neema yake. Neema ya leo haitakuwa neema ya kesho. Neema ya leo si neema ya jana. Kila siku na neema yake.
Yeah.
Alafu wakati unatangaziwa habari njema, shika na timiza.
Mm. Yeah.
Mungu anatakaga wale watu ambao wanakuwa wanatii.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kongamano hili si la askofu, ni lako wewe na mimi.
Amen.
Ndio tunapaswa lishughulikia. Amen. Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia hivi, asema wataaminije yule ambaye hajamsikia bado?
Mm.
Watasikiaje kama kuna yule anayehubiri? Sasa wewe unakaa, Mungu tuletee watu. Mungu hatashuka pa kukuletea watu. Ni wewe ambao unapaswa kufanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Kristo alikuja kutupatanisha na akatupa kazi. Kazi alitupatia ni kazi ya kuwa mabalozi.
Yeah.
Na balozi sharti afanye kazi yake, kazi ambayo imepewa. Ni kusema kwamba Mungu amekupa huduma ya kuwapatanisha watu waliopotea, kuwapatanisha na Mungu.
Amen.
Si kazi ya wachungaji tu, ni kazi ya kila yote aliyeamini. Asema enendeni ulimwenguni kote muwakafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba siri ya kwanza ambayo Kristo ametia ndani yetu ni kwamba tujue kwamba yeye atupatanisha na Mungu na anatupa kazi ya kuwa wapatanishi, kuwa mabalozi wa Kristo, kumtangaza Kristo mahali pote tunapoishi, mahali pote tunapokwenda, tumtangaze Kristo na tuwasaidie wale wote waliopotea wapatane na Kristo.
Yes. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha basi tuingie kwa siri ya pili. Siri ya pili ambayo Kristo ametupatia, ama siri ya pili iko ndani ya jina la Yesu Kristo. Wakati unampokea Kristo ndani ya maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anafanya nini? Anakupa autorite, mamlaka.
Mamlaka ya.
Mamlaka.
Hallelujah.
Asema akawaita wale wanafunzi wake. Kiswahili ndugu alisema tena shara.
Yes.
Tena shara. Sisi kwetu tunasema 12, si ndio? Asema akawapa mamlaka. Sema mamlaka. Sema kwa sauti kubwa, mamlaka. Jina la Yesu Kristo ni jina lenye kuwa na mamlaka. Usilikamate kama vile jina langu. Kama vile jina lako. Ile siku nilieleza habari ya jina, si ndio?
Yes.
Lakini elewa kwamba jina la Yesu Kristo ni jina lenye kuwa na mamlaka.
jina ambalo liko tofauti na majina mengine yote ambayo unaweza ukaisikia ulimwenguni.
Amen.
Katika dunia kuna majina mengi sana, hata shetani, mapepo zina majina.
Yeah. You're right.
Kila pepo ina jina lake, lakini jina la Kristo liko juu ya majina yote ambayo unaweza ukaijua ulimwenguni.
Hallelujah.
Hata magonjwa ina majina, hata shida ina jina, lakini jina la Kristo liko juu ya kila jina yote ile ambayo unayajua. Sasa hili jina lina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Yesu alifufuka juu atupatie ile mamlaka.
Hallelujah.
Yesu amefufuka juu atupe mamlaka. Asema akanyang'aa funguo.
Ah.
Na ile funguo akampa nani? Kanisa.
Mm.
Narudi mahali ambapo tulizungumza siku iliyopita. Wakati Petro amesema ufunuo wa jina la Kristo, akamwambia nitakupa ufunguo, si ndio? Kila utakachofunga duniani na mbinguni kitafungwa, kila utafungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Ni kusema kwamba kanisa unayo funguo ya kufunga na kufungua.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ni uwezo, uwezo wa kuamuru, uwezo wa kuchukua jukumu, uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudi tena, mamlaka ni uwezo, uwezo wa kuamuru, uwezo wa kukamata uamuzi, uwezo wa kutawala. Sasa ile uwezo unayo wewe kama vile kanisa, kama vile mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lazima uelewe kwamba hauishi peke yako tena. Jinsi Paulo alisema, mimi naishi, sio mimi tena naishi, lakini ni Kristo anaishi ndani mwangu. Asema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kama ninaishi leo, si mimi tena naishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu. Kwa hiyo elewa kwamba wakati umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo ameingia ndani mwako ili kwamba atawale pamoja na wewe. Au nielewe? Kuna mtu ananielewa kule nyuma? Iko sawa vile kule nyuma bali elewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo elewa kwamba kuna siri ndani ya hii jina, ni kwako kuelewa ile siri. Waefeso 3 ukianza 6 yake pale mpaka 12 hatutasoma, lakini andika tu, utaenda kusoma utaelewa mambo ambayo iko pale. Kwa maana Paulo alifunuliwa siri ambayo iko ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa hii jina inatupa tena mamlaka ya kuwa warithi pamoja na Kristo.
Mm-hmm.
Ya ahadi zote ambazo Mungu aliahidi, wewe umekuwa mrithi pamoja na Kristo. Na tena imekupa ile uhuru ya kufika mu presence ya Mungu, ya kufika kwenye kiti cha enzi ya Mungu. Jinsi uko pale unayo uhuru ya kutaka uende kwenye Baba iko, na unaenda kwenye Baba iko, na utazungumza naye na atakusikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Sababu pazia ya hekalu ilipasuka ili kwamba wewe uingie mahali patakatifu pale.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijue ni waziri gani ama ambassador gani anashindwaka kufika kwenye rais yupo. Yeye ana uhuru yote ya kuingia kwa rais, si ndio?
Ah.
Sasa Kristo anafanya sisi kuwa mabalozi,
Hallelujah.
kuwa mawaziri, na tena tumepewa ile uhuru ya kwenda kwenye Baba yupo. Unayo ile uhuru. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu wewe mwenyewe haujielewe uko nani. Ndio tatizo uko nani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo si kanisa, tatizo si wachungaji, tatizo ni wewe, kwa sababu Uliza jirani yako, wewe ni nani?
Wewe.
Muulize vizuri kabisa. Tena mkazie macho, muangalie kwenye macho, muulize kabisa, wewe ni nani?
Mimi ni ambassador. Ni balozi.
Haleluya. Yesu anasema kwamba mimi niko hai na kila goti litakunjwa mbele yangu, mbele ya jina langu.
Hallelujah.
Kila goti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome hii wa Filipi. Soma kwanza Warumi. Nataka tusome kwanza Warumi 14:11. Alafu utasoma wa Filipi 2:9-11. Gisi yako natafuta, nataka kila mtu anyoshe Biblia yake nione. Kila mtu anyoshe Biblia yake. Kila mtu anyoshe simu yake. Nyosha simu yako. Unaona kama ulikuwa na masimu njoa mingi, lakini Biblia hamna. Utatumikaje bila Biblia? Unajua waziri wakati wanamuinua ama wanamtangaza kama wewe utakuwa waziri wa maendeleo, mbele uanze kazi watakupa katiba, si ndio?
Yes.
Ili kwamba ujue sheria ya nchi, na kisha wanakupa funguo ya kufungula ofisi yako, si ndio? Sasa wewe katiba yako iko wapi? Utafanya kazi je ya waziri na huna katiba? Ni kusema kwamba hapa Nairobi Biblia iko very expensive. Biblia hapa Nairobi iko very expensive. Wananunua kwa dola 150. Ngapi?
Kumi, kumi.
10. Dola 10. Sawa sana kwetu. Biblia dola 10. Sasa ile simu yako ina bei gani? Simu unayo mkononi na bei gani? Kuanzia 200. Kisha utasema unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema unampenda Yesu kabisa. Ama unaelewa nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ukielewa nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo, hawezi kosa Biblia mikononi mwako.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, tunasherehekea, lakini jitahidi uwe na Biblia.
Amen. Amen.
Soma ndugu.
Waroma 14 na mstari wa
11.
11, 14.
14, 11.
14, 11, kitabu cha Waroma kinasema hivi: kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Amena.
Soma wa Filipi. Filipi 2:9-11.
Wafilipi 2:9 na mstari wake wa 11, Biblia inasema hivi: na kila ulimi utakiri ya kuwa Kristo.
Unaanza ngapi hapo?
2:11.
Nisema 2:9-11.
Asante. Kwa hivyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lililopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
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 Elewa hivi. Yesu Kristo anatakanga sana mtu ambaye anajua kunyenyekea, anajua kutii.
Hallelujah.
Yesu alitii akanyenyekea mpaka kifo cha msalaba, alafu Mungu akamkirimia jina. Kama unapenda na wewe upate ile mamlaka ambayo iko ndani ya jina la Yesu Kristo, jifunze kunyenyekea, jifunze kushuka.
ndani ya jina la Yesu Kristo. Asema ni jina ambalo kila goti itapigwa mbinguni, duniani na kuzimu, mahali pote, kila goti lipigwe na kila ulimi ikiri kwamba Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Glory to God. Glory to God.
Unajua jina Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu ni jina ambalo la wanadamu alipewa mdunia wakati ilibidi azaliwe, wakampa ile jina. Malaika akamwambia Mariamu ya kwamba atazaa mtoto, utampa jina lake Yesu, maana yake Mwokozi. Amen.
Amen.
Kristo ni jina ambalo lilifunuliwa, jina la ufunuo
Mighty Redeemer.
ambalo Mungu alilifunua kwa Petro. Na hili jina ni jina lenye kujaa utukufu. Wakati unapokea lile jina ndani ya maisha yako, utaishi maisha ya utukufu. Ndio yale Paulo anaandikia Wakolosai 1:27 ya kwamba Kristo ndani mwangu tumaini la utukufu. Mpendwa, elewa kwamba ukiwa na Kristo ndani mwako utaishi utukufu. Hata maadui ainuke namna gani, hata shetani ainuke namna gani, hata mapepo ainuke namna gani, hata shida inuke namna gani, elewa kwamba wakati unaye Yesu ndani mwako kuna matumaini ya utukufu. Amen.
Amen.
Ndio kwa maana si jina la mzaha, si jina la michezo. Ndio kwa maana wakati tunakuja kanisani hatukuja kufanya misa, tunakuja kulinua lile jina, kwa sababu wakati tunalinua lile jina, Mungu naye anafanya nini? Anakuinua.
Yeah.
Haleluya. Asema kila ulimi itakiri kwamba Yesu ni Bwana. Bwana ni kusema nini? Bwana ni kusema mtawala. Mtawala. Amen. Mara nyingi naambia kwa wakina mama, wakati unamuita mume wako Bwana, ni kusema kwamba yeye ndio anapaswa kukutawala. Kwa hiyo usiinuke kwanza kumpinga, yeye amekwambia, anakwambia hivi na wewe unasema ingine, unampinga. Hapana, yeye ni Bwana. Bwana ni mtawala. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elewa kwamba Yesu Kristo wakati anatupa sisi mamlaka, anatupa kanisa, anampa kanisa mamlaka, ni ili kwamba kanisa litawale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liishi utukufu wa Mungu. Ni haki yako wewe na mimi kuishi utukufu wa Mungu. Sababu gani? Sababu Yesu amefufuka, Yesu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa si dini. Kanisa ni maisha. Amen. Kanisa ni maisha, si dini. Na ndio kwa maana angalia maisha yako inatembea je. Wengine wanafikiri kanisa ni pesa. Unakuta mtu anakuja kanisani, anakuja sio mpe pesa. Hapana. Kanisa si mahali pa kutafuta pesa. Kanisa ni mahali pa kumwabudu Mungu, ni mahali pa kumwinua Mungu. Unajua huko kwetu tunabebana sana sana. Sijui kama na nini hapa tabia. Ama mmeokoka, hamna ile tabia ya kupiga muziki. Hakuta anakuja kupiga muziki, anapenda wampe pesa, wamlipe, na kama wampe pesa anatoroka anaenda nafasi nyingine kule watampa pesa. Akienda nafasi anampa pesa ndogo, anatoroka anaenda kule watampa pesa za mingi. Fanyeni angalisho wapiga muziki. Mbingu hamtaingia mkiendelea kuishi maisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu alituokoa, ukomo ni kwamba tuingie katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Twende mbinguni. Ndio mahali petu pale. Tamani sana kufika huko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa elewa, unayo mamlaka juu ya shetani jinsi uko pale. Uko na mamlaka juu ya mapepo jinsi uko pale. Uko na mamlaka juu ya majini, juu ya kila nguvu ya giza unao mamlaka. Yesu anawaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka, ya kutembea juu ya nge na juu ya kila nguvu ya giza, wala hakuna kitakacho wazuru. Hakuna kitakacho wazuru. Sababu gani? Unaye Yesu, unatembea naye na mamlaka unayo.
Hallelujah. Yes.
Asikuogopeshe. Nimesema vizuri?
Ya, iko sawa.
Nimeeleweka?
Iko sawa.
Mtu asikuogopeshe. Unajua duniani kuna wale wanapendaka kuogopesha wengine. Katika Kifaransa tunasemaka nataka kuniintimider.
Kuintimide.
Kuniintimider. Hapana. Hakuna mtu atakuogopesha. Elewa kwamba unaye Yesu, unayo mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kristo ametupa mamlaka ya kufukuza mapepo. Anatupa mamlaka ya kuombea magonjwa na magonjwa yanatoroka.
Kabisa. Kabisa.
Anatupa mamlaka ya kuombea shida na shida inaondoka. Sasa tatizo tunalo kanisa ni nini? Nataka nikueleze kidogo. Tatizo tunalo ni nini? Wakati uko mbele ya mapepo, wakati uko mbele ya shida, ni kwako kujua kuamuru.
Kusema.
Kuamuru, kukomande. Mfransa tunasema kukomande, kuamuru. Hapana kuomba. Hapana kuomba. Lakini ni uamuru. Yesu ametupa mamlaka ya kuamuru. Mwenye kuwa na mamlaka ama autorite, kazi yake inakuwa ni kuamuru. Amen. Unajua masemi ama neno la kiongozi la autorite lilikuwa na mamlaka lina nguvu ya sheria, si ndio? Akiamuru sharti lifanyike.
Kweli.
Leo rais tu akisimama anasema kesho natangaza Kenya yote mzima kuna kazi. Nani atapinga?
Ni hivyo.
Kuna mtu atapinga? Sababu gani? Anao mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayo mamlaka, yani akiamuru, akisema na basi anaamuru na itatendeka hivyo. Kwa maana uelewe mamlaka unayo ni ya wewe kuamuru. Pepo toka, magonjwa toka, shida toka, unaamuru na itatii.
Kweli.
Sababu gani? Sababu jina unalo ni jina lenye mamlaka. Amen. Ni jina lenye mamlaka. Sasa wewe umepewa mamlaka. Ubovu wa bahati ni nini? Watu wengi hawataki kutumikisha mamlaka ambayo Kristo amewapea. Unayo mamlaka lakini hapendi kuyatumia. Unapenda kulialia, unapenda kulaumu, unafikiri ukilia sana ndio Mungu atakusikia. Mungu atasikia kilio chako kwa sababu amekwisha kupa mamlaka. Iko sawa vile tuone tu rais wa nchi fulani ana matatizo, pale atafute suluhisho katika matatizo yuko nayo, anje kulialia, alielie, aliye kushoto, aliye kuume. Sasa nani atakusaidia? Wewe na maamuzi. Amuru. Amen. Hapana kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kanisa unielewe siku ya leo. Nataka uelewe utoke mahali hapa na akili yako imebadilika ili kwamba ujue namna gani utatembea katika nchi ya Kenya.
Kweli. Kweli.
Tusifanye kanisa kuwa dhaifu. Hapana. Kristo tuliyempokea si dhaifu. Kristo tuliyempokea naye uwezo na mamlaka, na yale mamlaka alichukua na tupatia sisi, tunayo mamlaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia inatuambia hivi ya kwamba Kristo alishinda mauti. Tukaenda pale katika Wakorintho wa kwanza 15 tulisoma ile siku ya kwamba kifo, yani la mort a été engloutie dans la victoire. Yani kifo kimemezwa na ushindi. Kifo kimemezwa na ushindi. Asema nguvu ya kifo ni sheria na nguvu ya sheria ni dhambi. Kwa hiyo achana na dhambi. Kama unataka uwe na mamlaka ya Kristo, achana na dhambi, epukana na maisha ya dhambi.
Yeah.
Kwa nini utaingia kanisani na huku unabeba mizigo ya dhambi?
Yeah.
Kristo sio Kristo wa michezo. Kristo anatembea na watakatifu na kanisa ni takatifu. Kwa hiyo jifunze kuwa mtakatifu kwa sababu Mungu amekufanya kuwa Amen. Hawezi tumia mamlaka na huku unabeba mizigo ya dhambi. Hamna. Ni lazima kwanza uache mizigo ya dhambi huko. Ndio kwa maana siri ya kwanza ambayo iko ndani ya jina la Yesu Kristo, Kristo anafanya kwanza upatanishi. Anatusamehe dhambi, anaiondoa, anatupilia mbali, anatupatanisha na Mungu. Hapo sasa tunakuwa katika uhusiano sawa na Mungu. Na wakati tuko na uhusiano sawa na Mungu, mamlaka tumepewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Katika hii mamlaka Yesu, Biblia inatuambia kwamba Yesu amekuja na ukweli na neema. Yohana 1:17. Amekuja na ukweli na neema.
Neema.
Unajua katika manchi mbalimbali kuna paka kipindi fulani ambacho unasikia rais anasema bo, sasa wale wafungwa wote tunawatangazia wafunguliwe.
Neema.
Si ndio? Hapa Kenya haifanyikagi.
Iko.
Kule kwetu inafanyika mara kwa mara. Ni kusema ile neema ya kufungua mfungwa imepewa kwa yule anaye mamlaka. Ndio anaweza kufika kwenye gereza, wewe na wewe na wewe na wewe, ale umeondolewa, umeachiliwa huru.
Mwende nyumbani.
Kristo wakati amekuja duniani akasema hivi, asema Roho wa Bwana yuko juu yangu, Roho wa Bwana imepaka mafuta, Roho wa Mungu amenituma niwatangazie kufunguliwa wale watu waliofungwa. Ni kusema kwamba wakati wewe ni mfungwa, kuna mmoja na uwezo ya kukufungua jioni ya leo. Yupo hapa.
Hey! Yeah!
Yesu yupo hapa akufungue.
Yeah! Yes! Yes!
Kubali ufunguliwe.
Ah.
Unakuwa mzito sana kwa kumtumikia Mungu. Uko mzito kabisa. Sababu gani? Unao mizigo na kulemea. Lakini nakutangazia jioni ya leo, Yesu yuko hapa juu akufungue. Akuachilie huru upate kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niseme maneno mawili ambayo katika ile mamlaka ambayo Yesu atupatia tunapaswa kutembea naye na ujijue wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Wakati ametuokoa, Yesu hakutuacha hivi. Katika siri ya kwanza ametufanya mabalozi. Katika siri ya pili ametufanya kuwa wafalme na tena makuhani. Soma andiko mbili hapa. Soma andiko mbili, Ufunuo 5:10 na Petro wa kwanza 2:9.
Jesus, Jesus.
Unapata Ufunuo?
Yes.
Soma 5:10 kisha unasoma Petro wa kwanza 2:9.
Ufunuo 5 na mstari wa 10 inasema hivi: ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wanafanya nini?
Wanamiliki juu ya nchi.
Endelea. Soma andiko la pili. Petro wa kwanza, baraka wa kwanza wa Petro 2:2:9.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:9 Kiswahili inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mwanajibu amen. Hakusikia yeye alisoma.
Amen.
Hakusikia alisoma nini? Fata kwa makini usome. Nataka kila mtu apate kwa makini usome. Ndugu, soma tena.
Biblia inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Fata kwa makini. Chapia Yesu makofi makubwa. Chapia Yesu makofi makubwa. Mchapia Yesu makofi makubwa. Mchapia Yesu makofi makubwa. Sikiliza nikwambie, wewe si mtu kawaida, ni mtu tofauti. Kristo amekupa kazi ya kifalme.
Yes.
Mfalme kazi yake ni kufanya nini? Kutawala.
Jesus.
Tena anakupatia kazi ya kikuhani. Kuhani kazi yake ni kufanya nini? Kutoa dhabihu, kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jitahidi kuwa mwabudu halisi. Jitahidi kuwa mwombaji rahisi, mwombaji halisi.
Halisi.
Kwa sababu kazi ya kuhani, wakati anamkuta huyu anasumbuka, yeye anaingia kwa maombi, Mungu msaidie huyu ndugu, Mungu mponye huyu ndugu, Mungu kisha anaenda kumwombea, we magonjwa achilia huyu mtu.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Hii ni kazi ya kuhani. Na ndio wewe Kristo amekutoa katika giza, anakuingiza katika nuru. Sasa anakupa kazi ya kuhani. Unaye ndugu mgonjwa, unaenda unaambia magonjwa toka, mwachilie huyu, amekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena anakupatia kazi ya kifalme. Wewe ni mfalme, sema, jipige kifuani, sema mimi ni mfalme. Sema vizuri, jipige kifuani, sema mimi ni mfalme. Mfalme kazi yake ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niko natangaza mahali hapa kwa madhabahu hapa ya Joyland ya kwamba lazima Joyland itawale hii mgini yote ya Kenya. Lazima Joyland itawale kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utawale.
Sana.
Tutawale maeneo yote haya. Watu wajue kwamba hapa kuna ufalme wa Mungu uko hapa.
Yes. Yes. Yes.
Hapana kujidharau.
Oh.
Ufalme upo hapa. Tena sio ufalme wa kawaida, lakini ni ufalme wa Mungu ambaye Yesu mzima iko hapa kwa ajili ya kutembea pamoja na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord.
Haleluya. Sasa wakati unatawala lazima kutangaza miliki ya Mungu. Ndio nilisoma vile Kiswahili yako.
Yeah. Yeah.
Kutangaza miliki ya Mungu. Unajua mara kwa mara maneno ya Kifaransa iko na pia mingi sana kwenye akili, kwenye kile, lakini maombi yako Mtakatifu nisaidie tu, nipe maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutangaza miliki ya Mungu, ama kukwambia kama ukiwa mkanisa uikale, uanze kuangalia viti, kusaidia maviti. Hii viti viko hapa, ni wewe kwenda kufanya kazi, kumtangaza Kristo kule, unamleta, unamuikalisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jesus.
Mfalme kazi yake ni kutangaza. Mfalme kazi yake ni kupana maoda. Unajua kama unataka ufalme upanuke, wanafanyaka nini? Wafalme wanaandaa tutakwenda kuteka mji fulani, si ndio?
Chapa.
Wanateka ile udongo inakuwa yao, na ufalme inafanya nini? Inaongezeka. Sasa na sisi hapa tunayo ile mamlaka ya kuteka hata udongo. Tunasema hapa kwenye tuko hapa ni padogo, lazima tuongeze tena kule. Tunaenda kuteka pale.
Yes.
Tunatoka hapa tunaenda mahali pengine tunateka udongo kwa sababu ni haki yetu.
Yes.
Mungu ametupa ile mamlaka ya kuteka. Tuko wafalme, hatuogope chochote.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ni lazima tuanze kuteka nafsi za watu.
Ndio. Ndio.
Baba Askofu, inakuheshimu sana baba. Ni lazima mimi na wandugu wote hawa tuteke manafsi.
Hallelujah.
Kwa kuwa conqueror, kwa kuwa conqueror ni lazima kujua kuteka. Na Mungu ametupa ile uwezo wa kuwa makonka. Mahali pote tunapoishi, hata kwenye kata yako, watu wajue hapa kuna ufalme wa Mungu hapa.
Moja, nilikuwa na kiongozi mmoja mahali natumika, alafu nikamwambia mimi siku ya pili ndio mnaita nini, Jumatano, na siku ya tano mimi nitakuwa natoka kazini mapema juu napasha kwenda kanisani. Akaniambia andika. Nikamwambia sitaandika, nimekwisha kuambia tu, umekwisha kusikia, basi sitaandika. Na sikuandika.
Amen.
Kwa hiyo ikienea tu saa 9 mimi nafunga, mimi natoka. Alafu watu wote wanajua, wakiona tu saa 9 mimi nasimama sasa, anaenda, mwache, mwache aende, mwache aende.
Tisa saa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati una mamlaka Mungu amekupatia ni kwako kuyatumia. Hapana kujidharau. Unayo ile uwezo wa kucommand. Unaamuru kitu fulani kitendeke na kitatendeka kwa sababu Mungu anakuheshimu wewe. Yesu akasema kwamba mtu akinitumikia mahali nitakuwa naye atakuwa hapo na Baba yangu atamheshimu. Ninyi ni waheshimiwa.
Yes.
Mupo waheshimiwa, msikuwe na jidharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mheshimiwa.
Unakuta mtu mwingine kwa nasikia woga akamtangaza Kristo. Oh, sina pesa, sina gari, sina. Hapana, unayo mamlaka. Wewe amua kutangaza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Yaani nataka kufunga kwa kifupi ili kwamba tuombe Mungu. Nataka ushike haya maneno machache ya kwamba mamlaka ambayo Yesu ametupatia ni ili kwamba tutawale. Jambo la kwanza lili tutawale. Jambo la pili tuteke nafsi. Tuteke nafsi. Jambo la tatu tuteke viwanja, udongo, espace. Jambo la nne tutawale. Na jambo la tano tutiishi. Narudia tena. Jambo la kwanza tutawale. Jambo la pili tuteke nafsi. Jambo la tatu tuteke viwanja, tuteke udongo. Jambo la nne tu. Yaani nilikuwa nikisema jambo la kwanza ni kurenye, na ile jambo nataka kusema hapa ni kudomine. Kurenye na kudomine. Unajua mfalme kama iko tu mfalme na hadomine ni matatizo kwake. Na jambo la mwisho ni kuassujetti, kumiliki. Kumiliki. Asante kwa kunipatia neno la Kiswahili. Kutawala na kumiliki. Nakuta mtu mwingine wamempa utawala lakini anashindwa kumiliki. Ndio, hata kwenye maofisi wanampa office lakini anashindwa kumiliki. Lakini wewe elewa kwamba Mungu amekupa mamlaka. Hata mahali unapotumika, hata kama unafanya business, elewa kwamba haya maneno nasema hapa uyatumikisha hata kwa business yako, hata kwenye shamba lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia kama hapa Kenya watu wanalima sana. Sasa hata kwenye mashamba yako lazima haya mambo yafanyike. Ulikuwa na shamba moja, unakuwa na shamba mbili, shamba tatu, shamba nne na kuendelea. Na ile shamba zizae kabisa matunda mpaka watu wote wanashangaa. Sababu nao mamlaka ni kwako kwa Mungu. Unajua vitu vyote Mungu aliumbaka vina masikio. Amen. Kila kitu Mungu aliumba kina masikio. Hata mimea ina masikio. Utaiamuru na itatii juu uko na mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe Mungu. Nataka tuombe Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Sijui kama waimbaji wako tayari, mngalisogelea tuombe Mungu.
Are you ready to dance? Kefa, let's dance.